Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo ni majira ya asubuhi saa 3. Tumekuja hospitali kumwona mgonjwa wetu Mariam. Tulipofika hapa tumekutana na tukio ambalo linasikitisha kidogo. Tumefika tukiwa tunaendelea kumhudumia mtoto. Ameletwa mtoto ambaye ni ana miaka takriban 5, na alipofikishwa hapa alikuwa tayari amefariki, na kilichotokea ni kitu cha kusikitisha sana, kwa sababu niko na mama yake mzazi hapa, ameishiwa nguvu, lakini tutajaribu kuongea naye. Dada, pole sana kwa kilichotokea. Hebu jikaze kidogo, niambie nini kimetokea.
Mtoto kaamka asubuhi, nikamwandaa akaenda shule. Kafika shule mtoto, dakika chache tunapigiwa simu naambiwa mtoto kazimia. Nikauliza shida ni nini, wakasema sisi hatufahamu, njoo shule. Nikawa nimeenda shule. Kufika shule nikamkuta mwalimu. Mwalimu nikaongea naye, mwalimu akasema hivi, mtoto jana katoka shule hapa, kuna jirani yangu na yeye mtoto anasomea hapa panaposoma mwanangu. Mtoto kumbe ametoka shule amefika sijui njiani, mama yake anavyodai kwa mwalimu, wakavuana nguo wakalala. Sasa msichana wa kazi akawakuta.
Hiyo ilikuwa lini?
Jana. Alivyowakuta hivyo msichana wa kazi, mama alivyotoka kazini, mwalimu kafika jioni akawa ameambiwa na binti.
Huyo mama ambaye ni jirani yako ambaye ana mtoto wa kike, ambaye yeye ni mwalimu wa shule gani?
Ndiyo, shule ya Islamic.
Sekondari au ya primary?
Sekondari Nyasaka. Ndo sasa mzazi leo kaamka asubuhi kapeleka mwanae shule, akamkuta na mimi mwanangu nishampeleka. Kafika pale akamuuliza mtoto, wewe Faridu, jana ulifanyaje? Mtoto akakaa kimya. Na kuuliza jana ulifanyaje? Mtoto yuko kimya. Baadaye mwalimu huyo mzazi akachukua fimbo, kamchapa fimbo ya kwanza, kamchapa ya pili, mtoto akadondoka.
Kipindi hicho wewe ulikuwepo au umeambiwa kwamba amemchapa fimbo ya kwanza na ya pili?
Mimi mwalimu ndo kanieleza hivyo.
Kwa hiyo hujui amemchapa wapi, amemchapa kiasi gani?
Ndio sijui alipomchapa kwa kweli.
Alafu ikawaje?
Ndo sasa akawa amedondoka mtoto, mtoto kudondoka hivyo wakamnyanyua akawa amelegea, wakashika maji wakamwagia. Kumwagia maji hivyo mtoto bado kalegea. Yule mwalimu akamwambia yule mzazi aliyemchapa, beba mtoto huyu mpeleke hospitali. Akawa amembeba akamleta hapa Kiloleli juu. Mtoto kamleta, baadaye mimi msichana wake wa kazi kaleta viatu kwangu. Mama Faridu, hivi hapa viatu vya Faridu. Faridu.
Wakati huo wewe ulikuwa hujaenda bado shuleni?
Nilikuwa sijaenda, sina taarifa. Nikamuuliza kwani amekuaje? Eti mtoto kazimia. Nikasema mbona hilo tatizo hana? Nikasema ngoja niende shule. Nikawa nimempigia mwalimu wake. Nikamwambia Faridu ana tatizo gani? Akasema hata mimi sielewi, nitaka nikupigie simu nikuulize. Nikasema mwanangu ana tatizo, ngoja nije. Nikawa nimenyanyuka mpaka kwenda shule hapo. Kufika shule mwalimu akaanza kunieleza kama nilivyoeleza hivi, mtoto kamchapa, kamleta hapa Kiloleli. Ndio na mimi nikashika pikipiki nikaja mpaka hapa. Nimefika hapa hospitali, dokta tukaenda naye yule mama nikamkuta yupo, tukaingia naye kwa dokta. Dokta akaniambia mtoto amefariki, kwa ana tatizo gani? Nikasema mimi mwanangu anaga tatizo, ila alishafanyia operation 3 za hernia. Akasema mtoto tayari ameshafariki. Mimi nikawa nimetoka nje nalia. Yule mama akanifuata akasema hata sijampiga vibaya, hata wakimpima nimempiga tu fimbo 2.
Hizo fimbo mbili amempiga sehemu gani?
Hakusema amempiga sehemu gani.
Pole sana. Kwa hiyo ni wewe unaishije na huyo jirani yako?
Tunaishi vizuri, sina shida naye wala sina tatizo naye.
Na alikuambia kama mtoto wako amefanya kitu kibaya na mwanae?
Hajawahi.
Kwa nini ameenda kumwambia mwalimu hakukuuliza kwanza wewe? Na mkashauriana kama wazazi kabla hajaenda kule kwa mwalimu.
Hapo kwa kweli sifahamu.
Na huyo mwalimu imekuwaje akamruhusu mzazi kuchapa mtoto wa mwenzie? Anasoma shule gani?
Anasoma Angelina.
Iko wapi hiyo shule?
Iko Nyasakasi.
Mtazamaji, hiki kitu kinasikitisha na kinaumiza sana. Mtoto ni mdogo, ana miaka mingapi?
5.
Wewe ulikuwa ushai kujua chochote kuhusu mtoto wako kwamba anafanya kitu kibaya na huyo mtoto wake?
Hapana.
Na huyo mtoto wake ana miaka mingapi?
Naye naona naye ni 5.
Wote wanasoma shule moja? Na huyu mama aliyefanya hivi anaitwa nani?
Jina namfahamu la mama mzazi, Mama Zainuli, jina lake kamili silifahamu.
Jamani, kina mama tunakwama wapi? Unaondoka nyumbani, umemwacha jirani yako, hujamwambia kuna tatizo. Unaenda shuleni, unaenda kumchapia mwanae shule mpaka unaua. Kweli kina mama jamani, kweli. Dada, wewe unaonaje kilichotokea?
Kilichotokea ni tukio baya sana. Hakustahili kufanya hivi akiwa kama mzazi. Angeenda kumpata mzazi mwenzake wakashauriana, wakaelezana. Na kitu anachokiongea ni uongo. Maana mimi niko pale nauza biashara ya genge. Watoto walivyotoka shule nilikuwepo. Mtoto wake alifika akagonga getini pale akafunguliwa akaingia. Nilikuwepo na ninaona.
Hakuna mtoto aliyefanya kitendo kile, nilikuwepo.
Na huyo msichana wa kazi anaishi naye nyumbani kwake?
Anaishi naye hapo hapo.
Nadhani msikilizaji, mtazamaji umesikia kilichotokea. Ni mzazi wa mtoto anasema kwamba mtoto wake anasoma na mtoto wa jirani yake, na walitoka shuleni wakawa wanafanya mchezo mbaya, na akaenda shuleni. Alipopeleka mtoto wake shuleni, alipofika kule akamwambia mwalimu kwamba huyu mtoto ambaye amefariki alikuwa anambaka mtoto wake. Kwa hiyo mimi nataka nimchapie hapa shule. Lakini huyo mama amevuka mpaka mrefu sana kwa sababu hakumwambia jirani yake. Ameruka mpaka akaenda shuleni, akaenda kumwambia mwalimu, kumshawishi mwalimu amchape mtoto wa jirani yake. Sasa amemchapa mtoto wa jirani yake, limetokea la kutokea. Yawezekana alikuwa hana nia ya kufanya hiki kilichofanyika, lakini tayari kimeshatokea. Na kinachofuatia hivi, yuko wapi?
Huyo mama nimemkuta hapa hospitali, baadaye ameondoka aliposikia mtoto kafariki.
Alikuwa naye alikuwa ndani?
Alikuwepo.
Mtazamaji, hii inaumiza na inasikitisha. Sisi tulikuwa kwenye chumba kingine cha kumhudumia Hadija Mariamu wetu, lakini hili limetokea kwenye wodi nyingine na kwa kweli linaumiza na kusikitisha sana. Tutajaribu kuangalia jinsi gani ya kufanya kumsaidia huyu mama aweze kupata haki ya mtoto wake, lakini pia tunawasiliana na polisi kwa sababu tukio limetokea sasa hivi tukiwa hapa hospitali. Mtazamaji wa makala yetu, tumeona askari wanachelewa, tumeamua kuja kumtafuta huyu ambaye amefanya hili tukio sehemu ambayo anaishi, lakini tunashukuru majirani wameonyesha ushirikiano wa kumzuia. Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana. Amina. Amina. Yuko wapi? Naombeni sikilizeni niwaambie. Nisikilizeni.
Hatuhitaji.
Nisikilizeni niwaambie. Kama yupo naombeni tusimguse kabisa. Tusimguse kabisa. Twende naye taratibu, twende mpaka kwenye vyombo vya sheria akiwa yuko salama. Ndio wewe? Hujambo?
Sijambo.
Umefanya nini mami?
Mimi nilikuwa mwanangu kwanza huyu wa kike. Maisara huyu. Amekuja na kesi, nimeambiwa na dada na mdada wa kazi kwamba huyu na yule amemkuta wamelala pale, huyu amemuingilia, ameshamvua kabisa suruali anamuingilia.
Huyu. Mbona nilivyomwona yule marehemu ni mkubwa, ni mdogo kuliko huyu?
Huyu hapa. Huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo. Huyu ana miaka 4.
Huyu ana miaka mingapi? Yule ana miaka 5.
Yule ana miaka 5. Na ni sio kisa cha mara ya kwanza, niletea hizo kesi. Nikasema sasa kwa nini linaendelea kutokea sio mara moja? Ikabidi niende pale kwenye shule yao ambao wanasoma hapo chekechea. Nikaonana na mwalimu husika wa ile shule. Nikaongea naye. Mwalimu akasema sasa kusudi tuwakomeshe hawa watoto tunatakiwa tuadhibu kama watoto. Hii kusudi hali isiweze kutokea. Nikasema kweli tunatakiwa tuadhibu kusudi kama mzazi ukiliona hili ukalifumbia macho inaweza ikatokea tukio jingine kubwa zaidi ya hili. Basi mwalimu akiwepo tulichukua kama kawaida. Mimi ni mwalimu pia na mimi nimeshapata kesi hizi kwa mara nyingi sana, lakini kabla mzazi hajafikiwa na hili tatizo lazima kwanza ulikemee kama mwalimu. Likishindikana basi unalipeleka kwa mzazi. Umeona? Kwa hiyo na sisi sikumpiga fimbo zaidi ya mbili tu kidogo, ndo akaanza kulia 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 kulia, hatimaye akawa amezimia. Na mimi nikaona kama mzazi siwezi kuliacha hii, siwezi kwenda shule, maana nilikuwa naenda shule.
Wewe ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu.
Unafundisha wapi?
Nyasaka Sekondari.
Ikawaje pale?
Basi nikachukua, nikamuita boda, nikambeba yule mtoto, tukampeleka pale Kiloleli juu. Basi tulipofika pale tulifuata taratibu zote, tukamfikisha kwa daktari, daktari akawa amemwatendi vizuri pale. Basi akasema basi wasiliana na mzazi wake. Ndo nikapiga simu, nikaongea na mama yake mzazi.
Ukamwambia nini?
Nikamwambia unatakiwa na daktari, daktari anakuita. Kuna shida mtoto.
Wakati huo umeshaambiwa kama mtoto amefariki?
Hamna, sijaambiwa chochote. Basi ndo hivyo mzazi akaja, akafika pale, ndo daktari kuanza kumpa maelezo kama hayo kwamba mtoto akawa na muoji Basi daktari naye akawa anaangalia kwamba maelezo aliyoyatoa, daktari akasema kweli sioni kwamba ana jeraha lolote lile. Na mtoto kama alikuwa anaadhibiwa tungeona hata jeraha. Daktari ni shahidi.
Wewe ulimpiga sehemu gani?
Mimi nilimpiga sehemu ya matako na mwalimu alikuwepo pale.
Na wewe yule mamake na Hamidu Faridi, mamake Faridi anaishi wapi na wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapa, mama Faridi anaishi pale.
Jirani kabisa.
Jirani.
Ulimfuata mama Faridi ukamwambia kwamba kuna hiki na hiki kimetokea kwa watoto, tuwaadhibu kama watoto?
Sikumfuata.
Hukumfuata. Na wewe ni mwalimu. Unajua taratibu za walimu, si ndio?
Ndio,
Walimu wanatakiwa wasichape watoto. Kumfundisha mtoto sio kumchapa.
Sio
Lakini pia wewe ni mwalimu, unaruhusiwa, mimi naruhusiwa kama mzazi kuja shuleni kumchapa mtoto wa jirani yangu shuleni?
Pale katika kuchapa hatufati cha ujirani. Tunachapa mtoto kama kumfunza. Na fimbo zinazo hauwezi kumchapa mtoto kana kwamba unamuonea, unamchapa kwa sababu ya kosa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Madam Fatma Rashad.
Madam Fatma, alafu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Sasa umefunga eh?
Ndio.
Sasa ulikuwa pale hospitali mtoto alivyofariki na mama yake alikuwepo wakati analia.
Na mama yake alikuwepo.
Wewe badala umbembeleze mwanamke mwenzio, kwa nini umeondoka?
Mimi nilichokifanya kwa sababu niliona kwamba kuna hela ambazo nilikuwa natakiwa nimpe boda aliyenileta sina, nikasema basi boda nikimbize nyumbani nichukue hela alafu nirudi pale.
Ulimwaga yule mama Hamidu kwamba unakuja kuchukua hela?
Mama Hamidu.
Mama yake na I mean mama yake na marehemu ulimwaga kama unakuja kuchukua hela?
Mimi pale kwa sababu state aliyokuwa nayo analia anafanyaje, nilikuwa nambembeleza, nikasema basi hata nikifanya, kwa sababu nilikuwa najua kabisa nakuja sasa hivi.
Na mbona tumekupigia sana simu ukaupokei?
Umepiga simu mama?
Sana sana tumepiga simu upokei, alafu ikafika mahali ukawa unakata.
Basi nilikuwa labda kwenye kipando. Nikawa nakata.
Kama ulikuwa una nia nzuri, kwa nini usingepokea simu ya yule mama wakati anapiga simu?
Hamna, sikufanya hivyo.
Hujaona namba zake?
Sijaona namba zake.
Ulikuwa unataka kukimbia?
Hebu muulize huyu hapa.
Hapa huyu
Tulikuwa tunarudi hospitali.
Huyu ni nani?
Huyu ni anti yake.
Ngoja.
Amenipigia simu.
Jamani, subiri, simama tu pale dada. Nisipokuzuia wanakupiga wanakuua. Tumeelewana?
Sawa.
Yaani hapa ikifanyika mbele wanakuua. Hawa wanaume unaona wana hasira ya ajabu. Kwa hiyo we tulia tu. Jamani, alikuwa anataka kutoroka?
Ndio.
Alikuwa anataka kuondoka?
Ndio, alikuwa anataka kuondoka.
Naomba tuendelee. Wewe uliona nini?
Mimi baada ya kupata taarifa za huyo mtoto nimefika hapa, nikawa nimekaa pale, nikaona ameletwa na boda, ameingia ndani. Nikawapigia simu wa majirani ambao kule wapo kule hospitali, nikawaona Mama Dija namuona hapa.
Kaka mwache askari anakuja.
Mama nani huyu? Mama Zainuli, mbona namuona hapa amekuja na boda lakini ana dalili ya kutoroka. Ndio jirani mmoja akaniambia basi jitahidini mumzuie. Nikamwambia mimi nitaweza kweli kumzuia?
Ndio tulikuwa tunaongea naye kwenye simu.
Ndio, akaniambia jitahidi, fanya juu chini. Nikamwambia nitaweza kweli? Sasa hata nguvu sina. Nikamfuata kijana mmoja hapo saluni, nikamwambia tunaomba utusaidie. Kidogo akatoka akapanda boda, akamwambia hakuna kuondoka. Tunaomba ukae hapa tushirikiane. Kwa sababu tatizo tayari ni la ujirani, unataka kwenda wapi? Mimi nenda hospitali, akamwambia hakuna kwenda hospitali, baki hapa. Ndio mpaka sasa hivi mmetukuta hapa.
Jamani, hiki kitu kinaumiza sana, na ninaomba jamani, sisi wote ni binadamu, tusijichukulie sheria mkononi.
Sana. Sheria mkononi, mtoto mdogo.
Naombeni tuondoke naye, maskari wananisubiri pale, tumpeleke. Naombeni mtanifuata wenye noa. Dada, twende. Sogea. Sogea hapa.
Sogea hapa.
Njoo hapa. Hujambo?
Jambo.
Uliona nini na kwa nini hukumwambia mamake na yule mtoto aliyefariki? Wewe uliona nini?
Pale kipindi nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimelala sasa nikachukua alipo anko mwana ananiita ndani. Sasa wewe dada, sikusikia nikawa nimelala. Sasa baadaye naamka. Akasema ulikuwa, nikasema nilikuwa chumbani nimelala. Akasema Mai alikuwa anagonga ndio huyu hapo nje Maisara. Kwa anagonga sana sijamfungulia ndo akaenda akamfungulia kwani saa 6 juzi.
Saa ngapi? Saa 6 mchana? Alafu ikawaje?
Baadaye nikaja nikaa naanika hapa nguo nikachungulia ili duka ile hapa ndo wanakuwa wanapenda kuchezea sana. Sikuona. Nikaita kwangu lakini naona ila hapa geti limefungwa kwa nguvu naliweka komeo. Nikaa naita naita wameenda wapi? Kaanza kuwaza.
Angalia huku.
Nikawa naingia pale. Ila hapo duka ambalo lilikuwa lina Ndo nikakuta kamevuliwa ka Maisara, yeye akawa amempandilia juu.
Ndo ukaona nini? Nani akawa anampandilia juu?
Ako katoto kama kwa mananili kapo juu.
Ukamwambia nani? Wewe ulimwambia nani?
Sikumwambia maana nilikuwa mimi mwenyewe, maana huko siendagi huko.
Ndio baadaye ukamwambia mama?
Ndio nikamwambia leo, jana nikawa nimesikia.
Ulivyomwambia alimfanya nini Maisara?
Nikamwambia kwa wapo wamevua uchi wako wanafanya.
Ulivyomwambia alimfanyaje Maisara?
Akawa amemvua amemfanya mapenzi kwenye sehemu zake za siri.
No, ulivyomwambia mama yako ambaye ni tajiri yako alimfanya nini mtoto wake?
Nilivyomwambia mama huyo. Akawa ameenda kumchapa.
Akaenda kumchapia yule shule. Kwa nini hakumchapa wa kwake?
Hajamchapia, akamchapa huyu Maisara. Mimi sijui kama huyu amemchapa.
Okay. Twende dada. Yaani kaa nyuma yangu sana. Mtoto achana naye. Twende. Jamani nawaombeni njoo.
Hawezi kumgusa mama, twende.
Twende. Naombeni mwache, msimguse kabisa.
Hawezi kumgusa.
Mtazamaji, kilichotokea ndio kama ulichokisikia. Tuna
mtoto mdogo wa miaka 4 5 unampiga kwa kipigo kweli? Kosa gani dada yangu? Bora angeugua Faridu tukajua tumeenda na hospitali kumuona. Hata kama angekufa tungesema Mungu ni mapenzi ya Mungu. Mkono wa mtu unaua mtoto, sheria ichukue mkono wake jamani.
Kina mama wanalia sana. Ninaomba tuendelee.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.